Isinyeshe. Nami naamuru moto upite kwenye akili yako, kwenye moyo wako, unakuja kutunza mtoto wako katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Na yule kule alimkimbia mtoto wake, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Naamuru moto upite na kwa yule kule nyuma, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Donadi anakuja, atamtunza huyu mtoto na maumivu yanaondoka kwako, uchawi ondoka. Amtunzi kwa sababu ya nguvu iliyo ndani yake. Mpe Yesu utukufu.
Amen.
Mlete na yule kule. Pepo uliye ndani ya huyu msichana, toka kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka. Lete huyo mtoto nimwombee. Lete huyo mtoto nimwombee. Nakupenda ewe Yesu. Baba, namfunika huyu mtoto kwa damu ya Yesu. Mtoto, sikia sauti ya kinabii. Wewe sio yatima. Baba yako hajafa. Ameshika maiki. Baba yako hajafa, naongea na wewe. Atakuja, atakutunza, atakununulia maziwa, atakusaidia, utasoma mpaka elimu unayotaka. Pokea neema, maana wewe ni malaika. Mimi nakuabudu wewe Yesu. Ondoka, mwachie, mwachie, mpe Yesu utukufu. Mimi nakuinua, nakuinua, unaweza, unatosha. Mimi nakuinua, unaweza, unatosha. Mtumishi, mtumishi, katoe tena huyu. Ondoka, mwachie huyu mwanaume amtunze. Ondoka, ondoka, wewe joka ambaye uko kwenye maisha yake, ambaye anasema mimi sitoki, hawezi kumtunza. Mwisho ni leo. Chimba ondoke, ondoka, bye bye, bye bye, katika jina la Yesu. Anakuja, atatunza mtoto wake. Mtumishi, endelea kutoa, njoo, endelea kutoa, endelea kusaidia watu, endelea kuhudumia watu. Kila aliyekuja kwenye maisha yako umemtendea mema na amekutenda, amekuacha. Wengine ni watumishi uliowaamini, wengine ni watu uliowasaidia. Sioni hata mtu mmoja anayekusupport na unampenda Yesu. Ni next phase. God is shifting you to another level. God is taking you to nations. God is taking you out of this country. Next year you are going to travel. Next year you are going to preach the gospel. Next year you are going to receive your portion. It is a long time you have been facing a lot of problems, even financial problems. I break that chain in Jesus' name. I break that chain in Jesus' name. From today, you are going to shine. Mungu anaponya moyo wako hata kama wazazi wako wamekuacha, wamekukataa, marafiki walikukimbia, hata kama hauna familia, hata kama mahusiano yako hayatokei, wewe ni mali ya Mungu, wewe ni kitu kikubwa cha Mungu. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko wao, atakufanikisha mbele yao. Mwaka unaokuja ni mwaka wako. Mwaka unaokuja ni mwaka wa kutembea kwako, ni mwaka ambao utaoa, ni mwaka ambao utakuwa na familia nzuri, ni mwaka ambao Bwana ameamua kuyachukua kabisa maisha yako, atembee na wewe, utembee na baraka za kimwili, umeshatembea na baraka za rohoni. Pokea neema kabisa.
Amen. Amen.
Endelea kutoa, endelea kumtumikia Mungu, endelea kuishi kwa hofu ya Mungu, endelea kujitenga na dhambi.
Amen.
Hata kama kwenye familia yako unaonekana wa mwisho, lakini katika ulimwengu wa roho kuna uzima wa milele. Bwana atakutumia kuwasaidia wengine. Bwana atakutumia. Hapa katikati unamwambia Roho Mtakatifu, mbona umenyamaza? Roho Mtakatifu, mbona umenyamaza? Roho Mtakatifu, mbona huongei? Umesema.
Wa kila kitu katika maisha yako. Chochote ambacho adui aliiba kinarejea. Amani inarejea. Kicheko kinarejea. Fedha inarejea. Ulitakiwa mwezi wa 7 mwaka jana ukae uketi barazani pa wenye mifalme, lakini adui akaiba zile safari, akaiba zile opportunity. Sasa hivi unamuuliza Mungu maswali. Nataka nikwambie, endelea kunyenyekea, endelea kushuka. Ni Mungu mwaminifu, sio Mungu anayedanganya. Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu. Kila madhabahu iliyotamka kinyume na wewe, naamuru hiyo madhabahu iwake moto. Mwaka unaokuja utastawi, utamiliki. Mwaka unaokuja we ni mshindi. Hakuna kesi, hakuna magonjwa, hakuna kilio tena. Mungu amekusamehe. Nenda na amani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Robert Yona Mwankanye. Ninaishi Sinza hii na kufika mahali hapa ni mara yangu ya kwanza. Huwa naabudu sehemu nyingine, lakini leo nimepata neema kufika katika madhabahu hii ya Nabii Oliver Elisha. Kwa kweli mtumishi, niseme wazi kabisa, mimi binafsi ni mzito sana kuamini kila sehemu. Nikisema siku ya leo mimi nimepata amani sana kuingia katika madhabahu hii. Unajua nimepita katika kipindi kigumu ambacho watu wengi wanapoteseka, ataenda kila mahali, atahangaika kila mahali. Lakini mimi Mungu amenipa hiyo neema, sijahangaika. Na leo nimeingia katika madhabahu hii nikiwa na amani kabisa, nikijua kwamba Mungu liko kusudi mimi kufika mahali hapa. Kwa kweli nilikuwa naongea na nafsi yangu, sijaongea na mtu yeyote, sijaomba ushauri kwa yoyote kuhusu madhabahu hii. Mimi nilisikia nafsi yangu ikinipa amani kufika mahali hapa. Unajua Sinza kuna makanisa mengi. Sijawahi kuingia makanisa yote Sinza kwa miaka yote niliyokaa Sinza. Leo hii nimekuja madhabahu hii nikiwa na amani kabisa, na nilichokikuta hapa kwa kweli ni jambo, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Siwezi kusema kwa maana nataka kusifia, lakini namshukuru Mungu mimi kuwepo madhabahu haya. Pamoja na hilo namshukuru Mungu sana kwa maana alimtumia pia Nabii Oliver ambaye sikuwahi kupata kibali kuonana naye kabla na hanifahamu. Na leo tu akanionyesha, akaniita, nikaja mbele, nikasimama. Alinionyeshea unabii ambao kwa kweli ndio ninaopitia katika kipindi hichi. Lakini zaidi alinipa nguvu ya kusimama upya, nguvu ya kumtegemea Mungu pasipo kutegemea wanadamu ambao ni kweli mpaka sasa wameniacha. Niliwaza kwamba Mungu, mbona wanadamu wananiacha, mbona wananiacha, lakini kumbe Mungu yuko upande wangu, Mungu yuko pamoja nami. Alidokeza katika swala la utoaji. Ni kweli nimekuwa nikimtolea Mungu mara nyingi, ni kweli nimekuwa nikisaidia watu mara nyingi ambao kwa upande wangu imekuwa ikishindikana wenyewe kunisaidia. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ibada ya leo ninaona kwamba nilikuwa nahudumiwa ni mimi, na hata ninapotoka mahali hapa, ibada ya leo ilikuwa ni ibada ya kuvushwa, na mimi ninatoka mahali hapa nikiwa nimeshavuka Yordani yangu, nikiwa nimemuita Mungu, amenipa nguvu, na sasa ninaenda kusimama kwa upya. Na lile neno ambalo Mungu amelitamka kupitia kinywa cha nabii yake, mimi naenda kulishikilia na naenda kulivuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamini kwamba mwaka ujao utakuwa sio sawa na mwaka uliopita. Kwangu magonjwa itakuwa hadisi tena, kwangu uzima ndio utakaotajwa kwangu, mafanikio yatakuwa kwangu. Katika jina la Yesu Kristo ninamshukuru Mungu kwa ibada ya leo.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.